Waandishi wa habari walimuuliza Lissu kwamba tena kwa kumfafanulia, walimbainishia Lissu kwamba wale watu wanaomuunga mkono Lissu ni wale ambao pia wameshindwa katika chaguzi huko za kikanda na sehemu zingine ambazo pengine yawezekana hawana nafasi pengine ya kumpigia kura wakati utakapofika. Tunadhani kwa mfumo huu na watu waliokuwepo pale wanaoonyesha wanamuunga mkono kwa uchache wao, wenye mandate ya kumpigia kura ni wachache, tunadhani anaweza aka win the battle na mwingine atakayetangaza kugombea uwenyekiti ambaye tunamsubiri hatujajua ni nani.
Kwanza tunafanya makosa makubwa sana kuwaza kwamba chama ni cha viongozi. Chama cha siasa ni cha wanachama wenyewe. Na ubaguzi huu nadhani tusiuendekeze sana. Kwa nani mwenye haki, nani asiye na haki. Tukifika mahali vyama vikawa vya wanachama vinaweza kuwa na nguvu sana. Vinaweza vikabaki salama hata viongozi wa kisheki. Na vinaweza kupata support mno. Vyama kama vya siasa vya upinzani hivi vinahitaji support ya wananchi. Havina hela, hata ruzuku yake ni ndogo sana. Lakini majitoleo ya wanachama wenyewe kufanya kazi na kuchangia chama ndio anapewa nafasi kubwa sana. Chadema imejitabanaisha hivyo kwa heshima wanachama wake wote, walioshinda na walioshindwa. Kwa hiyo tuwaze juu ya habari wanachama wangapi wanamuunga mkono, siwaze viongozi. Jambo la pili, katika mazingira ya uchaguzi mnagombea nafasi moja katika uchaguzi ulio haki na wa uhuru, mimi naamini wanachama nafasi ya kumchagua mtu anayemtaka. Katika mazingira ya uchaguzi uliojaa rushwa za waziwazi kama tulivyoshuhudia, rahisi kupitisha mamluki.